Haji Manara na aliyekuwa mke wake bibie Rubaina au Mama Ghali bwana wamerushiana maneno mazito sana huko mtandaoni. Hii ni baada ya Haji Manara kujifanya mwema kwa Ruby wakati ambao Ruby hahitaji wema wake, kitendo ambacho kimepelekea Ruby akakerekwa na kuamua kumshushia maneno mazito na kutoa ya ndani ambayo wengi tulikuwa hatuyafahamu. Ruby anasema Haji alimdhalilisha sana na hakuwahi kumpa heshima kama mke, alimnyanyasa. Ilifikia hatua alikuwa akimtukana mpaka watoto wake na Haji Manara walikuwa wakimdharau Ruby. Lakini iweje leo Haji anakuja kujitokeza kwenye mitandao na kumnadi Ruby kwamba alikuwa ni mke bora kwake na toka wameachana hajaweza kuchuja, kitendo kilichopelekea Ruby kuona kwamba kama Haji anataka kumuingiza kwenye kiki zake au drama zake fulani hivi na kuamua kumwambia koma, usirudie tena kuniposti na sitaki chochote kutoka kwako. Kwa hiyo Haji aliposti posti yenye picha nne, picha mbili zikiwa ni za Ruby na picha mbili zikiwa ni za Rushaina. Unafahamu kwamba ndani ya mwaka mmoja alimuoa Ruby pamoja na Rushaina. Baada ya hapo alianza kuachana na Rushaina, baadaye akaja kuachana na Rubaina baada ya kuwa amebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Sasa aliposti picha hizo, posti ya kushukuru, kuthamini na kama kuona kwamba hawa watu bwana, japo tumeachana ila wana mchango fulani hivi katika maisha yangu. Na alichokiandika ni kwamba pengine haikuwa riziki kwao na kwangu pia, na kutengana kwetu lazima kulitokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu kama binadamu, ila bado nakumbuka momenti nzuri pia wakati tukiwa pamoja. Nafurahia pia nikiwaona wamebakia na klasi ile ile na mvuto wao ule ule. Ni heshima kwangu cause kuachana sio uadui na lazima maisha mengine yaendelee. Ibaki kuombeana heri na kusameheana tulipokoseana. Hawa wanajua vizuri moyo wangu na wanajua kwamba nawaombea maisha bora na hata waume bora kuliko Bugatti. All the best kwenu. Katika kile ambacho alikiposti alikuwa anasema kwamba pengine haikuwa riziki yeye kuweza kuishi na Ruby milele au Rushaina milele, sio kwake tu, hata kwa wakeze ambao aliwaacha. Na akasema kuachana kwao kwa sababu unajua hamwezi mkawa hamna sababu tu mkaamua kuachana, lazima kuna sababu za kibinadamu ambazo zilitokea ikapelekea wakaweza kubwagana. Lakini akasema bado anafurahi kuwaona wakiendelea kuwa na klasi ile ile, yani wameachana lakini bado wana mvuto fulani hivi, wana hadhi fulani hivi. Hili ni kama dongo kwenda kwa Zailisa. Kwa kweli kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao utakuwa umekutana na zile video na posti mbalimbali za Zailisa. Watu wengi wamekuwa wakikomenti kwamba toka Zai ameachana na Haji Manara ni kama amefubaa fulani hivi. Kuna interview juzi amefanya na waandishi wa habari alipoenda kuhudhuria tukio la Mbosso. Yani ni kama mtu fulani ambaye yani krimu ile imemchubua, amekuwa mwekundu yani, alafu sijui ana kipini ametoboa kwenye ulimi. Si mwanamke wa klasi ambaye alikuwa kipindi alipokuwa na Haji Manara. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema da, Manara alikuwa anakufanya unaonekana mrembo kweli kweli, sasa hivi umefubaa, umechuja, yani kama amekuwa kama dongo alilitupa. Waswahili tunasema hivyo, kuona kwamba Rushaina na Ruby hawajawahi kuchuja. Kwa hiyo afu Zai kaachwa juzi tu kachuja, ndo akaamua kusema hicho alichokiandika. Sasa Ruby akaja akaandika hivi, akaposti picha zake naye nne. Tafadhali stack drama, manyanyaso niliyopitia kwako Mungu ndio anajua. Hakuna neno chafu sijawahi kusikia kutoka kwako. Umenitesa sana kwenye ndoa, umenidhalilisha, kunikashifu na kunidharau kama kinyesi. Kila tusi ulinipa, sikuwahi kuwa na heshima ya mke kwako. Maneno ya kashfa hadi kwa watoto wako, na bado ukaniachia mzigo wa malezi hadi leo. Tangu nitoke kwako, huyu mtoto hata sura yako haijui, na nimekaa kimya muda wote kulinda heshima. Halafu leo unaniposti kwa jema lipi? Tafadhali naomba usinitumie kwenye drama zako. Ulionipitisha nayo yanatosha, sitaki zaidi. Endelea na maisha yako, niache niendelee na maisha yangu na mwanangu. Naishi na kauli yako, kamwe sitakuja kutia huruma hapa, kamwe, insha Allah, I promise you. Asante. Hicho ndicho alichokiandika Ruby, kwamba tafadhali nitoe kwenye drama zako, sitaki kabisa mambo ya maigizo maigizo sitaki. Halafu kwa jema lipi ambalo kwako nililipata mpaka leo uje uniposti? Umenidhalilisha, ukanikashifu na kunidharau kama kinyesi. Kila tusi ulinipa, sikuwahi kuwa na heshima ya mke kwako.
Kwa maneno machafu kwako na watoto wako. Ina maana Manara alikuwa akimdhalilisha Ruby, akimkashifu, akimchukulia kama kinyesi, hafai. Kwa alivyoandika vile, Manara alikuja kwenda kucomment pale kwa Ruby na kumwambia kwamba kwako sitafaidisha mtu hata iweje, kozi tushazaa na wewe unaujua ukweli wote kuhusu mtoto, ila one day yatapita hayo ya drama za Insta na mtoto ataendelea kuwa wetu sote insha Allah. Jitihada zote za kifamilia nimefanya na wewe unajua. Drama iwe kwako tuliyezaa. Na akadai kwamba hawezi kutafuta drama kwa mwanamke ambaye alizaa naye, hawezi kumdhalilisha kwa sababu wana mtoto. Na kuhusu sijui kuhudumia nini, anasema ameshafanya jitihada zote za kifamilia, lakini nadhani hazijaweza kuzaa matunda ya yeye kuweza kwenda kumuona mtoto wake. Kwa hicho ndicho alichokikomenti Manara katika posti ya Ruby baada ya Ruby kumwambia kwamba hataki drama zake. Na ikumbuke kwamba posti ya Ruby imekuwa liked by Zailisa. Manara hakuishia pale, alienda akaposti picha kipindi kile anatembea na Rushaina na Rubaina, wake zake wote wawili wameunyuka vizuri, wamependeza. Akaposti ile picha akasema, sometimes mikono inawasha kuandika ukweli, lakini moyo unakataa kwa interest ya kizazi chetu. Je, nikiwaambia waja ukweli, nani atakayeathirika? Hawa wana Insta si ndio watafaidika kwa umbea wa bure bure? Acha tunyamaze ili tuendelee kumwepushia hasad malaika asiye na hatia yoyote, ila wenyewe tunaujua ukweli wote na ushahidi tunao kwenye simu zetu. Kama ilivyo ada itafutwa soon. Anasema kwamba muda mwingine mikono inakuwa inamuwasha kuandika kitu hapa Instagram, ukweli uliopelekea na Ruby kuweza kuachana, lakini akifikiria itakuwa ina faida gani kama sio kudhalilishana. Na akasema ni heri akae kimya ili kuweza kuendelea kumtunzia heshima na kumwepushia hasad mtoto wao mdogo, kwa sababu haya anaandika leo mtoto wake atakuja kuyaona. Tayari Manara ameshafuta posti hizi, lakini tayari watu tulo screenshot bado tunazo. Kwa hiyo leo kesho watu washaposti kwenye blog zao, hapa YouTube tumeposti mtoto wa Manara anakutana nazo. Kwa hiyo hicho ndicho anachokimaanisha Haji, kwamba aepushe hasad kwa ajili ya mtoto wao ambaye wako naye. Lakini kuna mengi mazito ambayo siku moja mkono ukiacha kumwasha akaamua na akili mwashe vizuri, atakuja kutujuza nini kilipelekea akaachana na Rubaina. Lakini Ruby amekataa kabisa kuwekwa kwenye drama za Manara. Sijaona bado post ya Rushaina, ikitokea akajibu tutakuletea pia, lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea. Mambo yamewaka moto huko kweli kweli. Upi mtazamo wako katika hili? Manara alikuwa sahihi kuweza kuwapost ma ex-wife wake kutokana na kutaka kumpiga dongo Zailisa kwamba amefubaa? Hebu tupe mtazamo wako, wewe unaonaje katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, karibu tena.